Unajua wokovu bwana, wokovu wa kisasa unakuwa utafikiri kawehu fulani hivi hakulitoa akili au hakutolewa akili. Unajua tangu zamani nasikiaga tu kwamba huu ni mwaka wa kupanda, huu mwaka wa kupanda, lakini sijawahi sikia hata siku moja mwaka wa kuvuna. Jamani, ukisikia hata ukiambiwa mwaka wa mavuno utakuta ni kuvuna vitu vya mchungaji, sio kuvuna vile ambavyo tulikuwa tumepanda tena. Kila mwaka, huu mwaka ni wa kupanda mbegu. Panda, unajua kunaga mkulima ambaye atakuwa anapanda mbegu alafu hajavuna tena, mwaka kesho tena anapanda tena. Lakini kwa walokole sisi, umepanda umefilisika, hata uulizi tunaenda tunavunia wapi? Tutavuna tukifika mbinguni. Mbona sisi tunapanda duniani, kwa nini tukavunie mbinguni? Kwa nini sisi tupande duniani tukavunie mbinguni? Kwa nini tusiende tukapande na sisi kwenye ulimwengu wa roho? Mwaka wa kupanda, lakini mwaka wa kuvuna napo utasikia vinavunwa vya kwenda kwa mchungaji. Hapo ndo yanavunwa, sijui wanaleta mavuno kwa askofu au mchungaji, wanaleta mavitu. Sio kama wanaturudishia vile vitu maradufu sisi ambavyo tumepanda, kwa sababu kwenye kupanda unakuta unapanda kamuhindi kamoja, alafu inaota mahindi mengi. Sasa sisi tunapandaga, yaani kama enda wazimu vile, unapanda haujavuna, huoni pa kuvuna. Wakati mwingine ndo unafilisika zaidi, lakini mwaka kesho tena unasikia tena panda mbegu. Jamani, sijavuna. Haukuwa na imani, ulikuwa na imani haba. Panda mbegu, Bwana atazuia tunutu nini, tunutu na madumadu wasile vitu vyako. Na shangaa uko kwenye hiyo hiyo semina ya kupanda mbegu, kuku wako ndo anakufa na kideri. Unaambiwa hilo ni jaribu, wewe endelea kupanda mbegu, unapanda tu. Jamani, tuwe tunauliza mwaka wa kuvuna lini na tutavunia wapi? Sio wakati wote tunapandaga tu, lakini kuvuna wapi? Twage tunauliza pia.